Jua tumeishi miaka mingi kwenye huu msitu na hivi karibuni tunategemea kupata mrithi, na huyo mrithi atakayekuja ndiye atakayekuwa mrithi wa huu msitu. Lakini sasa mme wangu, nina wasiwasi na hivi vita ambavyo viko katika huu msitu, na mrithi wetu ajaye hapo baadaye itakuwaje?
Mke wangu, huu msitu huu na watu wabaya, ila cha kufanya tumwachie Mwenyezi Mungu na atatulinda, atalinda kila kitu. Mambo yote haya tumkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatuna mamlaka zaidi. Tumwachie Mola, watapambana. Kizaliwa lazima tupambane tuweze kumtafutia mlinzi, maana watu wa huu msitu ni wakorofi sana, na wakilitambua hili kwamba wewe una mimba, naweza wakakuua.
Hiyo ni sahihi, hiyo ni sahihi sana mme wangu, na sikulikumbuka mapema hilo. Mlinzi ni wa muhimu.
Na mimi nimekaa hapa nikajifikiria, hatuwezi kufanya kitu chochote bila mlinzi.
Kweli kabisa. Sawa.
Ndio mke wangu.
Ngoja nikaandae chakula.
Sawa, ngoja mimi niwe hapa nimetulia.
Sawa.
Ila kweli mke wangu alichokiongea, lazima huyo kijana nimtafute awe mlinzi. Sawa, tajikaza tu, nitamtafuta.
Maisha ya kijiji hiki yamekuwa magumu sana. Ili mtawala wetu atuelewe, inabidi tuchome huu msitu, maana utawala wake ni haufai kabisa.
Umefikia nini mpaka unayazungumza maneno kama haya? Huoni kama unamkosea mtawala?
Unaona la kuishi maisha kama haya? Anajipendelea yeye mwenyewe tu na familia yake.
Ndugu yangu, tungemvumilia tu.
Tutavumilia hivi mpaka lini? Eh? Nimevumilia mpaka nimeshindwa. Nimefika mwisho sasa. Siwezi kuvumilia tena. Itabidi nifanye nililolipanga. Huu msitu nachoma sasa hivi. Hapana.
Vijana wote mwende kambini mkafanye mazoezi ya kutosha. Na sitaki vijana legevu, nahitaji vijana kakamavu. Mmenielewa vijana?
Tumekuelewa Malkia.
Safi sana. Nahisi mmenielewa.
Sawa Malkia.
Mimi nakwenda. Tutaonana baadaye.
Haya Malkia.
Asante Malkia.
Sasa ameahirisha ule mpango wangu wa kunani wa kuchoma msitu.
Ndugu yangu, nilikwambia tuvumilie. Unaona?
Kweli itabidi niache. Sichomi tena msitu. Hii kazi tumepata.
Tumeipiga hii.
Karibuni inakujia katika chaneli yetu ya YouTube, jina search KITEME MEDIA. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Hapo kwenye comment hakikisha unaandika ujumbe ambao utatufanya sisi tuweze kujirekebisha na kutambua wapi tumekosea. Tafadhali karibu, hivi karibuni ndani ya msitu. Thank you so much.